Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Hamdan yuwaffi ni'amahu wa yukaffi mazidahu. Mja mwema ambaye Mwenyezi Mungu amempokea katika ufalme wake wa mbinguni, basi ni yule ambaye amekufa hali ya kuwa ametoa shahada na amekufa hali ya kuwa Mungu amemridhia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtangaza mja huyu, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ewe nafsi ambaye nimekuridhia mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi iliyoridhiwa ni nafsi ambayo imefanya mema katika dunia. Mungu anamwambia ingia katika pepo yangu aliyakuwa mimi nimekuridhia. Kila mja katika dunia anataka afe kifo kilichokuwa chema. Kila mja katika dunia anatafuta maisha, aishi ndani ya dunia katika maisha mazuri. Lakini maisha mazuri ambayo unayataka duniani, basi Mwenyezi Mungu anasema wafanyie na wenzio mazuri. Kuna wenzako wana shida, kuna wenzako wana matatizo, kuna wenzako wana mitihani. Kwa hiyo ukiwafanyia wale mambo ya kheri, basi na Mwenyezi Mungu anasema mimi nimeridhia, waradhitu, nimeridhia. Ndo akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kwamba waja wema ambao mimi nimewachagua, basi huwa hawana kiburi katika kuyafanya yale yaliyo mema. Hawana, yani hawajiulizi kwamba katika nifanye hili, labda nikifanya hili nitakula hasara fulani. Wao hawajali hasara kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tangu wameumbwa katika dunia mpaka wanaishi, wakaweza kuzaa, wakaweza kupata kazi, wakaweza kusafiri, yote ni mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na zote ni moja katika neema za Allah. Kwa hiyo kumtolea Allah katika jambo lake lolote lile hawaoni shida. Katika jambo lake kumtolea Allah hawaoni shida. Penye dhiki wao ndo hutia mikono yao, na penye shida ndo hupenda, na wale waliokuwa wana shida mbalimbali, basi wallahi alazim hupenda kuwa karibu nao. Kwa nini nimetamka maneno haya, ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu? Nimekuja na kalima hii kwa sababu ujue kuna watu katika dunia wanaishi katika mitihani mikubwa, kuna watu wana matatizo makubwa, lakini mimi na wewe jicho letu halioni. Lakini tuangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Hasan al-Basri katika ubeti wake akasema, hadha yatimun faqirun zanahu sharafa min ajlihi tuqramu al-aitamu wal-fuqara. Mtume alikuwa ni maskini, alikuwa kwanza ni yatima, alikuwa ni maskini. Min ajlihi tuqramu al-aitam, kwa ule umaskini wake na alivyozaliwa akapata shida katika ufukara wake, basi tuqramu al-aitam, basi akawa mtu wa mbele kuwakirimu mayatima, akawa mtu wa mbele kufanya jambo la kheri. Nimetanguliza ubeti huu ili kukujulisha wewe kwa ndugu yangu Muislamu ambaye unatuangalia katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema, upo katika nchi mbalimbali za kidunia. Tunahitaji mchango wako katika jambo hili ambalo unakwenda kulizungumza. Jambo gani? Tunahitaji nguo za watoto 35 ambao hawatakuwa wana uwezo wa kumiliki kuvaa nguo siku ya Eid al-Fitr. Na ukiangalia katika nguo ya mtu mmoja haitogharimu walau hata ile 5,000, haitogharimu katika nguo za kimaskini ambazo mtoto yule anaweza akavaa. Lakini tunahitaji vyakula kwa ajili ya kuwasaidia hawa kwa ajili ya ile Eid al-Fitr ya asubuhi. Tuachie zakatul fitri, nitakuja kuielezea, lakini mimi nazungumzia ile sikukuu ya kufurahi katika ile siku maalum ambayo Mtume amewekea kwamba ni siku ya kufurahi baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani. Watu hawa wana shida kubwa, wana mitihani, na mimi nimekwenda nimeona, nimeshuhudia katika mazingira ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameniwezesha. Ndugu yangu Muislamu au sikuwa Muislamu, tuangalie, tafakar katika dunia. Inna dunya fanaun wa laysa dunya subutu. Hii dunia ni jengo, lakini jengo lenyewe halina hata mizizi mikubwa kwamba haliwezi likang'oka. Siku moja katika kisa mnamo visa vya waja wema, kuna bwana mmoja alimwendea mcha Mungu akamwambia, mimi nataka nijitolee katika mali yangu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, naweza kuitoa mali yangu yote au nikatoa mali yangu nusu? Akamwambia, mali yako unaweza kuitoa nusu, unaweza kuitoa yote, inategemea, lakini kama una watu familia, bakisha mali yako ile mradi uachie familia ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Akamwambia, katika hili ambalo unataka kulifanya, basi toa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekukasimia. Kwa mfano kama mali ile labda ilikuwa ina kasma fulani, kwa hiyo ile kasma ikawa ikajaa katika mkono wako, basi imejaa, basi ipunguze. Kwa maana kupunguza kwenyewe ni kuikata ile mali ukampa maskini. Ule bwana akasema mimi basi nitatoa.
Akaenda kwa maskini fulani, akaangalia hali zao, akajulia hali zao. Na ili ndo fundisho kwamba sadaka lazima uwe tayari ushawapata wale watu, kwamba ushawapata kichwani mwako kwamba washakaa. Kwa hiyo unawafuatilia sasa jinsi gani ya kuwaambia watu waweze kuwasaidia. Akatoa mali yake. Akatoa mali yake siku ya kwanza. Baada ya kutoa mali yake siku ya kwanza, akaenda msikitini kuswali, akafanya ibada zake kama kawaida. Siku ya pili, siku ya tatu, yule mja akaweza kupata ugonjwa, akapata maradhi, akakaa kitandani. Baada ya kukaa kitandani, maradhi yamemjia. Wallahi alazim, yule bwana anatamka, anasema lau kana qalilan, laiti ile mali ingelikuwa ni lau kana kathiran, ile mali ingelikuwa kubwa. Anashangaa kwamba neema za Mwenyezi Mungu ambazo anazozipata pale wakati wa mauti, wallahi alazim, ni neema kubwa ambazo katika hali ya kawaida neema ile asingetarajia kama angeipata kwa ajili ya Allah. Wangapi leo wanakufa vifo vibaya? Wangapi leo wanakufa katika maisha ambayo hawatarajii, kwa sababu wameweka mali zao, hawataki kusaidia watu. Na wengine si lazima uwe tajiri katika kusaidia, ile qani'an bima qasamuhu Allah, kile ambacho amekukania Mwenyezi Mungu amekupa ile 10,000 yako tu, ukasema nakata 5,000, basi ni qani'an bima qasamuhu Allah, ndio kile ambacho Mungu amekupa ukitoa kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kuna watu wangapi leo katika dunia ambao wana zaidi ya 10,000, wana zaidi ya 15,000, wana zaidi ya 20,000, lakini hawatoi kwa ajili ya Allah. Tuachie zile familia 50 ambazo nimezungumza kwamba tayari zimepata neema, lakini wewe mwenyewe kwa uwezo wa Allah tunataka uchangie juu ya nguo, juu ya vyakula, sukari, juu ya unga, juu ya chochote ambacho Allah amekuwezesha. Leo tuna mwezi 17, wengine wana mwezi 18. Nazungumza hivyo kwa sababu najua kuna wengine wana mwezi 18, wengine wana mwezi 17 kwa ajili ya Allah. Lakini vile vile ujue kwamba kile unachokitoa kinakwenda katika wahusika maalum ambao tayari wapo katika mikono yetu kwa ajili ya kuwasaidia. Leo usisubutu hata siku moja kwenda watu wanakwenda katika mamall sehemu mbalimbali, wanakwenda katika maeneo mbalimbali, watakwenda kununua manguo, lakini wallahi alazim, maskini wa Mwenyezi Mungu, yatima ambaye yupo katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu kukaa na yatima ni neema. Tumesema khairun baitun fihi yatimun yukramu ilayhi, nyumba bora ni nyumba ambayo ndani yake kuna yatima anakirimiwa. Haimaanishi kwamba sote tuchukue mayatima tuwalee, hapana, kwa yule mwenye uwezo, lakini ukichangia ni sawa sawa wewe unamlea yatima, unamlea mjane wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chozi la maskini ni kubwa, chozi la watu ambao hawajiwezi ni kubwa mno, lakini wewe huwezi kulijua kwa sababu uko mbali. Lakini sisi tunaotembea tunajua, tumefuatilia katika maeneo mbalimbali. Ndugu yangu Muislamu, khairu sadaqatun yuajibu nafsi wal azmi, sadaka bora ni ile ambayo inakwenda kukusafisha moyo juu ya mitihani ambayo unayo. Wangapi wana maradhi? Wangapi hawainuki katika vitanda vyao? Wangapi mipango yao imeharibika katika maisha? Wangapi wanakwenda katika maisha lakini hawafanikiwi? Kumbe hawajui kwamba wamtolee sadaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili Allah afungue katika yale ambayo wanatarajia katika maisha. Tuangalie, angalia miti, angalia majani, angalia maua yalivyonawiri kama haya kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maua haya Mwenyezi Mungu anasema amman yujibu almustadha idha daa wa yakshifa as-su'i wa yaj'alukum khulafaa al-ardhi a ilahum ma'a Allah. Nani ambaye amekujalieni neema kubwa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni yeye amekupeni ukhalifa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amman anzala minas samai ma'an fatusbihu al-ardha muhdharra, yupi ambaye anateremsha maji kutoka mbinguni, halafu maji kutoka mbinguni haya maua, naona maua haya yalivyoneemeka, yakaweza kuneemeka yakawa kama hivi ambavyo unavyoyaona. Amman anzala minas samai ma fatusbihu al-ardha muhdharra, haya maua yakawa mazuri yanapendeza hivi, lakini ailahun ma Allah, je, kuna nani ambaye anastawisha haya isipokuwa Allah? Kwa tujue kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye neema ambayo anastawisha katika mali zako. Kwa hiyo ukitoa, basi kama lilivyokuwa ua hili limestawi, basi huenda na wewe ukastawi katika biashara, ukastawi katika uzazi, ukastawi katika kazi yako, ukaondokana na mitihani, sababu tayari umepata neema. Maua, mti huu umepata neema ya Mwenyezi Mungu kuletewa maji, na maji yale yamesababisha yameingia katika ardhi, ardhi imepasua, fatusbihu al-ardha mudharra, ardhi ikatoa maua. Kwa hiyo na wewe itakuwa ni mtu ambaye umeneemeka. Kwa hiyo unachomtolea Allah Subhanahu wa Ta'ala basi ni moja katika neema ambayo utaneemeka. Tunajua maradhi yamekupata. Kuna watu wachawi washakupiga maradhi, washakutia sihri, umekaa katika maisha unalia maradhi, hujui ujitibu kwa namna gani, lakini tiba kubwa ni kumtakia Mwenyezi Mungu kafara, kutoa katika kwa ajili ya Allah, kutoa katika misikiti, kutoa katika mayatima. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, kusimamisha misikiti, kusimamisha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile Katika jambo hili letu la kuchangia katika mchango wetu huu, tungewaomba sana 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 wale wagonjwa ambao wana wagonjwa wawafanyie sadaka wagonjwa wao kwa ajili ya jambo letu hili, kwa ajili ya mayatima hawa, kwa ajili ya watu wasiojiweza hawa. Na tumesema mwanzo watu tunahitaji hata nguo, hata mchele, hata kipolo cha mchele, hata sabuni, hata nguo, hata mtandio. Kuna watu leo wallahi alazim katika makabati yao nguo zinadondoka. Yani mtu ana nguo mpaka hajui zile nguo. Mbona nguo ngapi? Ah, mimi sijui idadi yake, zinadondoka. Wallahi alazim, nguo yako ambayo wewe unaiona mbovu, lakini kwetu sisi kwa kumpa maskini inafaa na ni nzuri katika nguo hiyo. Basi jitolee kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wangapi walishatoa na mauti yao tumeyaona. Nimeona bwana mmoja mwaka jana alitoa, tulifanya klipu hii, alitoa sadaka kwa ajili ya Allah. Basi wallahi alazim, Mwenyezi Mungu alimneemesha akampa neema tena kubwa, neema ambayo hatarajii katika maisha yake. Na alitoa kidogo, lakini ukitoa kidogo Mungu atakuneemesha, ukitoa kikubwa vile vile Mungu atakuneemesha. Na hayo maji ambayo tunayazungumza kwa ajili ya Allah, maneno yanazungumza maneno mazuri na mvua inanyesha. Angalia neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nazungumza maneno mazuri mpaka mvua inanyesha katika maeneo haya, ilipo katika maeneo haya mvua inanyesha. Maneno unayozungumza ni mazuri ya kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu na usiyekuwa Muislamu, kafara ya maradhi yako imefunguliwa. Mitihani ambayo unayo tayari mlielekee Allah. Jitolee kwa ajili ya sadaka yako. Inapita namba yetu ya MoneyGram, inapita namba yetu ya Western Union, jina ndio hilo, lakini namba yetu ya M-Pesa inapita. Hebu chochote kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya hili jambo na limekaribia, kwa sababu leo ni mwezi 17, ni mwezi 18 kama nilivyozungumza, kwa ina maana imekaribia Idi, imekaribia siku ya furaha. Tunataka hawa familia hizi ziwe na furaha kama sisi. Na mimi itakuwa na mkufuru Allah nisipolisema hili, kwa sababu nafasi ya kusema ninayo na watu wa kunisikiliza ninao. Wewe ambaye unaangalia klipu hii na yule ambaye ni anaangalia klipu hii labda yuko katika maeneo mbalimbali, tujitolee kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atatulipa katika dunia. Atatulipa katika dunia na akhera tutapata malipo. Kwani wangapi ambao wametoa Mungu amewapa, wamekuwa matajiri duniani, lakini na vile vile siku ya akhera imefika, siku yao ya kifo, wanakufa katika vifo vilivyokuwa bora. Kwa hiyo ukitoa ile thumni ndogo, tufute chozi la mjane, tufute chozi la maskini, na yeye aweze kufuturu kama unavyofuturu wewe, aweze kuishi kama unavyoishi wewe. Huyu akitoa 5,000, huyu akitoa 2,000, huyu akitoa 20, tukiunganisha ile inakuwa ni kubwa kwa yule mtu ambaye hajui atakula nini. Na hapa mfano mmoja, jana nilikwenda katika nyumba moja biidhnillahi tabaraka wa Mwenyezi Mungu alionifikisha kufika. Nikafika pale nikamkuta mtoto yuko nje, mama yuko ndani. Nikamuuliza mama yako yupo? Akasema mama yupo ndani. Nimekwenda ndani, nimemwambia salamu alaykum, nimefahamishwa nyumba tu. Nimemwambia mama vipi, hali za watoto ni yatima, Ramadhani ni lazima, Ramadhani inakwenda hivyo hivyo babangu, lakini leo kama unavyoona tumefunga mpaka sasa hivi saa 10. Saa 10 hakuna kilichowaka jikoni. Hebu angalia mtukufu Muislamu, usikuwa Muislamu. Saa 10 mama na watoto kaachiwa watoto watatu, halafu watoto wale ni mayatima watatu. Saa 10 hakujapikwa. Ungekuwa wewe, laiti ungelikuwa wewe yatima, ungekuwa wewe unaishi maisha kama yale, unalalaje kwa uwezo wa Allah? Wallahi tukatoa mifukoni mwetu kile ambacho Mungu ametupa, tukaipa familia ile. Na kwa nini tumetoa? Tunajua sisi hatuna kitu kwa ajili ya Allah. Na nafsi inatuuma sana kuona watu wanaishi katika maisha kama yale, na wewe labda unacho zaidi yangu mimi. Mimi kama nilitoa 5,000, wewe una uwezo kutoa 10,000. Basi hapa ndo pa kwenda kupeleka sadaka. Hawa kuwapelekea nguo 4, mama akampa nguo 3, hata madira matatu, akajistiri vizuri siku ile akafurahi kumwelekea Allah. Watu wanatoka Allahu akbar, Allahu akbar, innal hamda wan ni'mata laka wal mulku la sharika laka labbaika wasadaka wa'dahu wa a'azza jundahu wa hadhama al-ahzama wahda. Takbiri za asubuhi za Idi zinapigwa, mtoto yule ameshiba tayari, amevaa nguo yake nzuri, anakuwa sawa sawa na wale, anakuwa sawa sawa na familia ile. Kwa nini sisi tusiweze? Tunaweza kwa ajili ya Allah hilo. Ingawa Ibilisi anachochea moto, lakini Ibilisi huyo anakuchochea, ikifika siku ya kiyama atakataa, atasema mimi nimejitoa, inni kafartum min qabli, mimi nishakufuru huko, fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu. Yeye amejitoa kabisa. Ulikuwa una mali, ulikuwa una 2,000, 3,000, shekhe alikwambia utoe kwa sababu ya mchango kadhaa, lakini mimi nikakushawishi usitoe na ukawa hujaitoa. Basi usinilaumu mimi, ilaumu nafsi yako.
Mimi nakwenda katika moto, mimi nishakufuru. Kwa hiyo Allah atakuchukua, atakurusha katika shimo la moto wa Jahannam, wewe na mali zako, mali zile hukuwasaidia. Na kuna watu katika hilo wanajiuliza, shekhe, hiyo mali ni Muislamu tu? Hapana, sio Muislamu. Hata mtu ambaye ana dini nyingine anaweza kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka na ikakubaliwa kwa Allah. Ingawa tu kuna vitu duniani utapewa vingi sana. Tujitolee, tusiangalie dini wala kabila, tuangalie huruma, huruma ya nafsi. Tuhurumiane katika jambo hili, tuhurumiane katika familia hizi, tuhurumiane katika kujitolea kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Tunaamini kwamba ujumbe huu utafika katika dunia, kila mtu atausikia na ataweza kufanya kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia katika 200, katika 300, katika 400, katika 500 kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Akiziomba dua na